Mtazamaji, leo ikiwa ni Ijumaa tarehe 18 mwaka Oktoba mwaka 2024, Ijumaa ya mwisho ya huu mwaka hapa shuleni. Hujambo na karibu kwenye MGS Nipashe, tukujuze yaliyomo kwa kina na upana, kwani hiki ni kitovu cha habari za kuaminika. Kwanza ni tupate vidokezo: mtihani kukamilika, kutarajia wageni hivi karibuni, kufunga shule, masaibu ya mtihani wa kitaifa na siku ya mashujaa. Tupate habari kamili. Kutarajia mtihani kukamilika, Monica Bati na mengi zaidi.
Mtihani wa kitaifa hatimaye ulikamilika na walimu wakaweza kusahihisha, la matokeo yake hayapendezi kabisa. Walimu wanawashauri wanafunzi wawe wanajitayarisha vilivyo wanapongojea mtihani na wawe wanaofanya kwa umakinifu wa hali ya juu sana, kwani haya matokeo yanachangia pakubwa katika maisha yao ya usoni.
Kutarajia wageni hivi karibuni, Masichana sana valia kanzu habari hii.
Kama vile Waswahili walivyosema, mgeni njoo mwenyeji apone. Hivi karibuni tunatarajia wageni watakaoitembelea shule yetu, ambao watakuwa wahisani wetu waliosaidia sana kwa kutujengea madarasa, kutuletea madawati na pia kushughulika maslahi ya wasichana wetu. Ama kweli itakuwa siku kubwa ya kutangamana nao.
Kufunga shule, Priti Kilanzi na mengi zaidi.
Kilicho na mwanzo kina mwisho, na hatimaye tunaelekea kikomoni cha muhula huu. Kama sikosei, wiki ijayo ndio itakayokuwa wiki ya mwisho hapa shuleni, ila wanafunzi wote wanaomba wasisahau vitabu vyao, kwani mwaka ujao masomo yatarejelewa kama kawaida. Pia wameombwa kuwatii wazazi wao na kuepukana na marafiki wapotovu.
Masaibu ya mtihani wa kitaifa, Monica Bati na mengi zaidi.
Mtihani wa kitaifa uliokamilika wiki hii uliweza kuwa na hitilafu kidogo ikiwemo kufeli kwa mashine. Pia fununu zinasema kuwa kuna wanafunzi waliochukua karatasi kutoka kwa wenzao wa shule zingine na kudurusu. Hiyo imepelekea wao kupita kiharamu, tukijua kwamba fununu haziko mbali na ukweli.
Siku ya mashujaa, Ndegwa Chimera na mengi zaidi.
Jumatatu ijayo ya tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2024 itakuwa ni siku ya kuwasherehekea mashujaa wetu waliotupigania kupata uhuru. Je, wewe shujaa wako ni nani?
Na kwa sasa tuelekee uwanjani naye Samuel. Samuelewa, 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 na mwana Samuelewa, tupate tuendelee.
Alright, nakupata vizuri sana kutoka hapo studio na tuendelee. Tukielekea uwanjani ni kuwa hapo jana kulikuwa na kinyang'anyiro baina ya madarasa tofauti ili kujiburudisha baada ya kukamilisha mtihani wao. Waliofanikiwa kushinda ni wavulana wa darasa la 8 kijani, huku walioshindwa wakiombwa wakubali matokeo, kwani asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Tukiachana ni hayo, ni tupate msamiati wa siku ya leo naye Mercy Charles.
Katika msamiati wetu wa siku ya leo tunaangazia neno markiti. Neno markiti lina maana gani? Neno markiti lina maana gani?
Soko.
Markiti ni mahali ambapo watu hukusanyika kwa ajili ya kuuza au kununua bidhaa. Markiti kwa jina lingine ni soko.
Padre matikiti masomo.
Tukimalizia ni je, wajua naye Ndegwa Chimera.
Je, wajua? Je, wajua kuwa nguruwe anapopikwa huwa hawekwi mafuta bali hujikaranga kwa mafuta yake mwenyewe? Sasa wajua.
Lako jina?
Emmanuel Ndegwa, lako jina?
Samuel.
Nami langu jina ni Benda Sylvester, na kabla nisisahau, ningependa kuwatakia wanafunzi wa gradi ya 6 kila laheri katika mtihani wao kitaifa. Tupatane Jumanne panapo majaliwa. Asante.